Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media, karibu sana. Sasa leo update ya leo inahusiana na mwanadada ambaye aliweza kufanya birthday. Huyu inazungumzia Esma Platnumz, ni dada yake Diamond Platnumz. Takriban miaka 37 iliyopita mwanadada huyu aliweza kutimiza miaka 37 hapo juzi, na tunaona birthday yake iliweza kuhudhuriwa na kaka yake Diamond Platnumz, na tunaona katika birthday yake tunaona Zuchu aliweza kuhudhuria pale. Sasa katika habari ya leo ni kwamba mwanadada huyu ameweza kusema kwamba yuko tayari kuolewa, au sio? Yani kuzaa hata na kichaa, au sio bwana, kwa sababu amekosa mume wa kumuoa. Kama unavyojua ni kwamba huyu mwanadada ni kwamba aliweza kuolewa na ndoa na jamaa mmoja kwa jina la Msizwa. Huyu jamaa ni ana asili kutoka kule South Africa, na tunaona aliweza kumuoa Esma Platnumz, lakini kwa bahati mbaya ndoa yao ilikuwa ni ya kifahari sana. Tunaona aliweza kupewa gari aina ya BM, lakini mwisho wa siku tunaona Simba aliweza kufanya bato na ile familia ya mumewe na waliweza kufanya kama ushindani kwamba nani mwenye mpunga, nani mwenye mpunga na ni nani ambaye anaweza kutoa pesa nyingi sana. Tunaona Simba aliweza kushinda, aliweza kutoa pesa hadi za Uingereza, Euro, na yeye tunaona aliweza kushinda kabisa kwa kuweza kutoa pesa nyingi sana. Lakini sasa tunaona Esma amechoka kuwa single kwa sababu kwa muda mrefu sana ameweza kuhangaika kuwa single na vitu kama hivyo. Kwa hiyo anatamani sana kuona kwamba au sio bwana, kuona kabisa kwamba anaweza kupata mwanaume ambaye anaweza kidogo akaweza kumpa furaha. Lakini kwa namna moja ama nyingine tunaona yeye mwenyewe Esma Platnumz ameonekana kuwa na furaha japo yeye anatamani sana kuolewa. Sasa kitendo cha kusema kwamba yuko tayari kuzaa hata na kichaa, manake ni kwamba amechoka kuwa single. Yani amechoka kabisa kuwa single kwa sababu ya mambo ambayo yanazidi kuendelea. Lakini pia tunaona familia yake inampenda sana. Tunazungumzia Mama Dangote, anavyompa support kubwa sana kwa sababu ni moja ya watu ambao waliweza kuwa naye kiukweli. Tunaona hata ujumbe alioandika Mama Dangote, akaandika sina cha kuandika ila najivunia kukuzaa na kuwa mama bora kwako Esma, na kutakia maisha marefu yenye baraka tele kwenye kuongeza mwaka mwingine. Maanake ni kwamba anamtakia baraka kama zote. Kwa hiyo maanake ni kwamba Esma kiukweli anafurahi sana kuwa na familia bora ambayo inampenda lakini pia inamjali, ni kitu ambacho inamsaidia sana. Lakini sasa tunaona Esma yeye mwenyewe anasema kwamba yuko tayari. Kwa hiyo mtu yeyote, maanake dimba liko wazi kama unavyojua dimba liko wazi, lakini sasa inabidi ujipange. Inabidi ujipange kwa sababu Diamond Platnumz bwana ni jamaa ambaye kwanza hataki vitu vidogo, anapenda vitu vikubwa, yani anataka vitu ambavyo kwa akili ya kawaida kwa watu ambao tumeweza kumfahamu Diamond ni mtu ambaye huwa hapendi dada yake aende kwa mwanaume ambaye hana mkwanja. Hicho ni kitu ambacho Diamond aliwahi kukizungumza. Kwa hata kama huyu ni kichaa, basi kichaa huyo basi afahamu kabisa kwamba Diamond kama hauna mpunga tafadhali kajipange kwanza. Yaani ujipange afu then uende ukamuoe dada yake. Kwa hiyo sijajua kwa mashabiki wanalizungumziaje kuhusiana na issue kama hii kwamba yeye Esma yuko tayari kuolewa na mtu yeyote tu, au sio bwana, kwa sababu hana kusema kwamba anachagua. Lakini je, vipi kwa Simba? Kwa sababu tunaona Simba aliwahi kumpiga marufuku kwamba tafadhali dada, naomba uniletee jamaa ambaye ana pesa, jamaa ambaye ana mali. Kwanza wewe ni mzuri, una kila kitu. Kwa hiyo usije ukatafuta mwanaume ambaye hana pesa kwa sababu itakuwa ni mzigo kwako. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kwanza walianza katika maisha duni sana, na tunaona waliweza kufanya vitu vikubwa kipindi hicho. Tunaona Simba mpaka anakuja kuwa mfalme wa muziki wa Bongo Flava. Si maanishi kwamba ni mfalme, bali msanii mwenye mafanikio makubwa. Ni kitu ambacho Diamond alipitia katika magumu yote akiwa na dada yake pamoja na mama yake. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho kiweza kutokea. Je, wewe unampa ushauri gani Esma Platnumz kuolewa hata na kichaa? Unazungumza lipi? Dondosha maoni yako Hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.